Duniani na kuweza kukabidhiwa. Ni kama Mwenyezi Mungu ndipo alipanda siku hiyo, lakini 24 2024 ndipo tayari mti umeshakomaa, matunda yametoka, yameshakomaa basi, na baada ya kukomaa Mwenyezi Mungu ameweza kuvuna tunda katika shamba lake ambalo amepanda hapa duniani.
Wapambe wa Bunge wanafikia hatua rasmi sasa ya kuweza kutoa mwili ndani ya gari, na watakapoanza marching tutaombwa tusimame wote tulioketi, na wale tuliosimama tubaki tumenyanyuka hivyo hivyo.
Kijana wake huyo amebeba msalaba, binti yake amebeba picha. Ni taratibu za kuanza kuingia nyumbani na kuingiza mwili nyumbani hapa ukiwa zinafanyika. Kuna idadi kubwa ya wananchi walioko hapa, viongozi wa chama na serikali,
Maandamano, utaratibu ni ule ule kama ilivyokuwa Karimjee,
ndugu jamaa na marafiki, makada kupitia
msalaba ukibebwa na mtoto wa marehemu wa kiume na nyuma picha ya baba ikiwa imebebwa na binti wa marehemu Dr.
katika sekta hiyo ya afya ambapo ndipo amehudumu, wote wakiwepo hapa wakihakikisha wanapata kumsindikiza na kuweza kupokea mwili huu wa Dr.
Faustin Engelbert NDUGULILE. Sasa niombe tunyanyuke kwenye viti.
Faustin NDUGULILE. Jeneza limeshashushwa katika gari lile kushusha, linalofanyika ni zoezi sasa la kuanza kuingiza mwili nyumbani kwake hapa Kigamboni.
Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake duniani zinahesabika. Leo Daktari, kwa hakika maisha ya binadamu nyumbani kwako, andika neno la Mungu. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake duniani zinahesabika.
Nasema hakika maisha duniani ni mafupi na yenye kuhesabika.
Leo Daktari Engelbert Faustin NDUGULILE unaingia nyumbani kwako ukiwa umebebwa.
Maana yake ni kwamba katika nyakati hizo ambazo ataishi mwanadamu ndipo
Poleni sana viongozi wa chama na serikali, poleni wapiga kura wa jimbo la Kigamboni, poleni vipenzi vya Daktari Faustin Engelbert NDUGULILE, hili halivumiliki.
atakuwa anaweza kuishi kwa muda huo mfupi. Tayari mwili huu unaanza kuingia nyumbani hapa. Tunaona ni vilio, simanzi na majonzi zimetawala hapa wakati mwili huu unaletwa na kuweza
Studio unaweza ukatusindikiza wakati mwili unaletwa na wapambe. Tulie, lakini tulie kwa matumaini.
kuwekwa katika sehemu ambayo ndipo utahifadhiwa hapa nyumbani kwa muda huu
Poleni sana wana Kigamboni. Leo mbunge wetu
na
anarudi nyumbani akiwa anabebwa na wapambe wa Bunge.
ruhusiwa taratibu zingine ziweze kuendelea kutokea hapa nyumbani.
Jembe letu.
Na vilio, huzuni, nyuso zimesawajika, hakuna hata moja yenye kucheka, kila mmoja analia,
Wanaosindikiza mwili ndani ni viongozi waandamizi wa serikali na bunge, wengine wote tubaki kwenye nafasi zetu.
kila mmoja ana huzuni yake,
Wanaosindikiza mwili ndani ni viongozi wa serikali, viongozi waandamizi wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
kila mmoja ana huzuni, kila mmoja ana simanzi, Katika kipindi hiki tumepoteza kiongozi, tumepoteza mtu ambaye aliwakilisha taifa na alipata nafasi ya kuliwakilisha taifa katika nyanda mbalimbali za kimataifa.
Wakililia kile ambacho.
Maana yake ni kwamba taifa kipindi hiki limepoteza, limeingia katika wakati ambao linahitaji faraja. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameongea kwa huzuni sana. Tunajua rais ni mwanasiasa, lakini hotuba yake ya leo imekuwa hotuba fupi yenye maelezo yaliyonyooka tu kwa ukamilifu wake, akielezea kile ambacho kimemgusa kama kiongozi wa nchi na masikitiko yake. Hakuingia ndani zaidi, na kama mwanasiasa angeweza kuelezea alipotoka kuanzia kumfahamu, lakini tu aligusia ile safari ambayo kama taifa na dunia inaifahamu zaidi, na ndo sehemu ambayo kwa asilimia kubwa Rais Samia amepambana nayo
Studio. Waombolezaji, mwendelezo wa kuleta mwili hapa ni mwendelezo wa ratiba ya taifa iliyokuwa ikifanyika pale Karimjee, iliyokuwa ikiongozwa na Mhashamu Askofu Msaidizi Jimbo Katoliki Dar es Salaam, Mhashamu Baba Askofu Musomba, akiongoza ibada ile ya misa na mapadre.
kuhakikisha imeweza kukamilika. Ni zoezi la kumsaidia Dr. NDUGULILE kuweza kwenda katika safari ya kimataifa kuwakilisha taifa na kuweza kushinda, na ndicho alichokifanya. Lakini kesho pia pataendelea taratibu zingine, na taratibu hizo za kuaga na kuzika zitaendelea, na zote hizo kuna ambazo zitakuwa chini ya serikali, kuna ambazo zitakuwa chini ya viongozi wa dini na kiimani.
Na katika muunganiko huo wa watoa faraja, aliyetuongoza leo ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Alituongoza pia hata kwenye kutoa heshima za mwisho, na ndio maandamano yakatoka Karimjee na sasa tumepokea mwili hapa. Ndugu zetu tuliotoka Karimjee, poleni sana na ratiba hiyo, na ndugu zetu ambao tuko hapa, poleni sana. Nasi kwa pamoja tunaunganisha nia zetu kwa ajili ya kuomboleza. Tunaweza kusali na kisha tutaketi. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, Salamu Maria,
Na Yesu mzao wa tumbo lako abarikiwa. Mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na hata saa ya kufa kwetu. Amen.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Bikira Maria kimbilio la wenye huzuni. Bikira Maria, Bikira Maria kimbilio la wataka za kimungu. Bikira Maria kimbilio la
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.